BARASAJE BKMAN Lapcha Mzee Midogi. Ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Balaa tena. Usimkosi huu. Oa nini tena mwanangu? Shida nini sasa? Eh? Yaani una hata aibu kabisa umekuja tena utawala. Haya baridi njoo karibu. Njoo mwanangu mwenyewe. Umejileta mwenyewe karibu njoo.
Kwa mwanangu sasa sikia. Mimi nimekuja tuyamalize. Maisha ya kuishi kukimbizana kama kuku hayo sio. Fanya tu tuelewe na tuelewane. Mimi na wewe wote watu wazima. Afu kiangalia mimi na wewe wote wanaume. Maisha gani ya kuishi kama haya sasa? Wafanya tumalizane au vipi beach boy?
Ha? Au sio? Fresh. Sema wewe poa hapo vipi babu? Tano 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 hizo zingekuwa hela mpaka sisi tungekuwa tushajenga magorofa. Yaani wadogo, yaani wadogo umesahau kila kitu mdogo wangu. Maisha yote tulioishi nini? Oya, si wenyewe unyama tunaujua. Ila kuna muda yani hivyo yani au sio tunajibalance. Ila wewe dogo umezingua mdogo wangu au sio? Ila mimi dogo mbona mimi nishakataa mdogo wangu nikwambia kaa mbali na mimi maana mimi mdogo wangu roho yangu naijua. Na ndio maana sikutaka matatizo na nikwambia tu kaa mbali na mimi. Si unajua? Yaani mimi saizi bro mwenyewe juzi tu ndo tumetoka kupatana. Haya, we mwenyewe unakuja mwanangu, mnanitakia nini mimi? Au kuna jambo la heri linanisogelea? Basi fresh, sikupingi mwanangu, nipangilie hapo penye vipi?
Vita ya ndugu, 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 vita ya ndugu.
Halo mzee, ndo nakuja. Ah, kuna shida gani mzee? Tatizo gani mzee wangu? Ah, basi sawa, nilikuwa sijakuelewa muda ule unanielekeza. Ah, Tony ametoka kidogo, mimi nipo mazingira ya nyumbani hapa, ndo naelekea nyumbani, niko nyuma kidogo hapa. Sawa. Ah.
Sasa sikia mwanangu. Kuja hapa naomba tuyamalize. Tuyamalize yote tusameheane. Si unaelewa tena? Kosa si kosa ila kurudia kosa ni kosa. Alafu mimi na wewe ukiangalia mwanangu tumetoka mbali. Fanya tuyamalize. Haya maisha tutaishi mpaka lini mwanangu? Wewe mwenyewe unaelewa.
Da. Aise, mimi napagawa. Yaani ukisikia maajabu ya Musa, basi ndo haya hapa mwanangu. Yaani mimi napagawa. Yaani kwanza mimi kwa saizi yaani siku ngapi ninachokiona yaani machoni mwangu yaani wewe mimi sielewi. Yaani unajua mimi sielewi unajua. Oa, labda tu nikuchane tu kweli mwanangu tu. Wewe hapo dakika za mwisho mimi hapo kuniletea uongo wote. Ila wewe ulienda kumchokonyoa dada yangu mimi, au sio? Ambaye wewe mwenyewe unaelewa mazingira yote. Yule sisi tunaishi naye mazingira gani? Au sio? Wewe mwenyewe ukiwa na ubao unakuja maskani unakinda. Sister anakorofisha unakinda. Dakika za mwisho mwanangu nataka kanyaga katiba kweli. Kweli familia. Haya leo mwisho wa siku unakimbia kimbia kama kichaa nini utawala uji.
Fanya yaishe.
Sasa hivi nimeleta sample mpya ya Kasumulu, au vipi?
Au sio?
Hujaionja.
Mawenge unakimbia kimbia, atulia sasa, si uionje vipi?
Fanya tuionje
Kwa kesi hujamaliza, subiri wewe, bado wewe mtuhumiwa ujue.
baridi
Wewe usiwe na haraka, wewe bado mtuhumiwa ujue.
Ndio maana nimekuja tuyamalize vipi? Wewe lielewe tu kama muoni nilibwanda. Sio unavyokuwa umekaza. Wewe fanya tu legeza hiyo, tuishi kama mwanzo au sio? Wewe mwenyewe unaelewa.
Sikia nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, au sio? Mimi siwezi kulaumu sana, au sio? Kwa sababu mwenyewe mkushi, mwenyewe nakula vitu. Dakika za mwisho pengine wewe ulikuwa uko vitu vikakurahisishia. Mimi sina noma, usio mdogo wangu. Inasema nini? Wewe mtimbie sister. Kamuombe msamaha sister. Sister akikuelewa mimi basi kwangu fresh mdogo wangu. Au vipi? Kaa na sister pale amalize nini? Wewe mwenyewe sister, wewe mwenyewe unaelewa sister mwenyewe mbona yani? Oh, sister mwenyewe mwamba.
Ila mwanangu sasa huko unakoenda unazingua. Niende kwa sister tena nikaya bwana. Oe, yule mtoto wa kike ndaendeje kumuomba msamaha mimi mtoto wa kike? Na ndio maana nimekuja kwako kwamba yeye sijamuona. Oe. Oe, huko kwa sister huko kuzito huko.
Oa. Afu unaona unarahisisha sana ni wachukulia poa ni ile au sio? Kwani nikuulize kitu wewe ulitaka kunibake mimi au?
Uzito uko wapi hapo?
Upo kwa sister uliyetaka kumbaka, upo kwangu ulitaka kunibaka mimi?
Basi fresh mimi nitamtokea.
Kaa na sister wewe vipi? Kama hutaki fresh tuishi vile vile.
Ah, nitatokea.
Mbona unaletea mambo yako ile ya kimama mama eti oh sijui kwa sister uongo wewe vipi? Kama unataka unibake mimi fresh niombe msamaha mimi.
Poa basi mwanangu. Nimekuelewa. Nitamtimbia. Oe, asafanya hivi. Wewe nigee shati basi na kofia nipite hivi au sio?
Au sio? Sasa sikia nikwambie mdogo wangu. Yaani kila jambo linaenda taratibu, usikurupuke kama mkojo wa asubuhi. Taratibu ndo maana mtoto anaanza hatua kwa hatua, au sio?
Ulipushi ni?
Sio nilipushi, unauliza swali au jibu. Wewe kwa akili zako ulijua mimi nina mazaga hadi leo. Unaniletea uongo bado dada yangu utakumbaki bado nibaki na shati yako wewe vipi?
Vita ya ndugu, vita ya
Oe, mwanangu.
Baridi.
ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Nafikiri shida yako ya ng'ombe, huyo ndio ndama ambayo namuuza kwa bei ya shilingi ngapi? 400,000. Kama unavyoelewa, isingekuwa shida nisingeweza. Lakini sasa hebu angalia mfugo wenyewe, ndio 400,000 ukinipa ile shida.
Mzangu ndio mfugo nimeuona uko vizuri sawa, lakini mzangu ndama huyu kimwongea kwa haraka haraka kwenye lakini ananikata sana, ananikata kabisa kama mnavyoelewa. Ni mzee, nadhani nataka nikupe 300,000.
Mwanangu, ni sababu ya shida. Shida isingekuwa shida nisingeweza kuuzia. Nilikotoka huko nina matatizo. Matatizo ambayo imebidi lazima nikuachie.
Mzee, 300,000 tena? Kwani nyumbani tumekubaliana vipi? Ah, mzee, haupo sawa mzee wangu. 300,000.
Mwanangu, sio na wasiwasi. Tulia kwanza, najua ni kitu gani, nitakuelezea. Nitakuelezea tu. Subiri kwanza, subiri kwanza. Shida hii ni ngumu. Sawa?
Basi nashukuru sana mzee wangu, nashukuru sana. Na ni kweli nimemwangalia ndama yuko vizuri sana, kwa sababu ndio hivyo kama ulivyoongea, lakini kuhusu swala pesa mzee, nakuingizia kwenye kadi yako.
Vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya
Mzee, haupo sawa kabisa. Yaani nyumbani tumekubaliana tunaanzia 500,000. Alafu namwambia 300,000 nakubali kabisa. Imekuwaje yani hapa kabisa hata 500,000 hujahitaji? Inakuwaje hapa? Mzee, mbona sielewi?
Mwanangu, ni shida. Shida imenifanya kwamba niweze kufanya nini? Kupunguza, nipunguze tu ili niweze kutokana na mambo.
Hata kama ni shida mzee, mbona tumeongea tumekubaliana nyumbani kabisa.
Ni sawa, huwa mambo yanabadilika mwanangu. Sasa nifanyeje? Nifanyeje kwa shida ambayo kujua? Ngoja subiri kwanza, mimi nitakuelekeza zaidi kiundani.
Mwanangu angetambua kwamba Kevi ni kaka yake. Ila ipo siku mwanangu, nitakujulisha na nitakufahamisha kitu gani kinaendelea juu ya kaka yako huyu ambaye humtambui wewe. Ipo siku ya kumtambua.
Unajua kaka siku hizi sikuelewi kiujumla. Afu unavyokuangalia ndio afu una mawazo sana. Kama ile juzi umekuja nyumbani, afu sio kawaida yako kuja nyumbani mara kwa mara. Umekuja juzi kuniambia masuala kama yale. Ni kweli yanakusumbua sana kakaangu. Afu leo umekuja utafikiri hauna amani, shida nini kakaangu?
Si. Dadangu, unajua tu kale maneno yenyewe yamezuka sana mtaani pale, na kipindi kile niwaambia nataka nimtoe mtoto wangu aondoe kabisa aende shuleni kule. Unaona? Na kweli nikawa nimemuelekeza naye aenda, lakini amegoma kabisa. Na kila siku nambembeleza, lakini bado kwa sidhani kama atakubali. Unaona? Kwa ndio hivyo. Na pambana naye ni mradi nimtoe kabisa ili maneno asisikie, lakini bado naye haelewi. Ni sahihi kweli napitia wakati mgumu sana kwa sasa. Maana hadi saa hizi da sielewi kabisa. Pa nyumbani mifugo inazidi kuteketea, kila nikienda kule nakuta wananiambia ng'ombe zimekufa. Unaona? Saa hizi zote tatu zimekufa pale. Unaona? Lakini kuomba kitu dadangu, yaani toka alivyoondoka mke wangu, yani mambo pale hayaendi. Yaani hayaendi kabisa. Yaani natamani yani nimbembeleze vipi, lakini mimi nashindwa. Unaona? Hadi ndio maana nikakwambia wewe hilo swala kwamba naomba nibembelezee mke wangu arudi. Unajua nyumbani bila mke hapakaliki. Na unaelewa dadangu. Unajua kama umezoea kuishi wawili, mnaishi wote wawili ndani. Afu tokee familia mtu ameondoka mwingine. Huwa amani yetu yani haipatikani.
Unajua kaka, kuhusu wifi ni kweli. Maisha siku hizi ya peke yako ni changamoto. Hata ungekuwa na hela sana, ila ukiwa peke yako masuala hayaendi. Mkiwa wawili angalau mawazo mnapeana. Ila sasa kaka, upande wa wifi kwenye kumrudisha sikushauri. Na mimi kwenda kwa wifi kama yani wifi kama mnavyomuelewa, kwenda kumbembeleza kwamba arudi, hawezi kunielewa hata kidogo. Lakini kaka, mbona una uwezo wa kuoa hata mwanamke mwingine kakaangu? Kwani usiwe mwanamke mwingine alafu mwanamke ndo yule anakataa, umeenda mwenyewe kumbembeleza amekataa. Mimi atakubali? Hapana kakaangu, nakushauri oa mwanamke mwingine. Sawa kakaangu?
Dadangu hauelewi, dadangu hauelewi. Wewe kwani unamng'ang'ania mwanamke yule, hauelewi dadangu. Ungeelewa dadangu. Aisee, kuna mambo mengi tumefanya na yule, yani mipango mingi sana nimefanya na yule. Kwa maana inaniuma. Umeona? Inaniuma sana dadangu, inaniuma. Ni kweli ingewezekana ingekuwa si rahisi hivi tungesema sawa, haina shida, njoo ni wewe mwingine, lakini dadangu ungejua, dadangu ungejua.
Unajua kakaangu, kama ulivyoongea ni kweli, wifi imefanya mambo mengi ambayo ni ya kimaendeleo sana. Pia kuna mwanamke unaweza ukaoa ikawa zaidi ya hapo. Elewa hivyo, na kuamini kakaangu, kwenye kuchagua nako hujaikosea. Nakuamini kakaangu. Maana ukirudi kwa wifi kule, si unamjua wifi? Na siku ile ulivyoenda mara ya kwanza alichokufanyia. Yaani nakuonea huruma kakaangu. Hebu pambana, tafuta mwanamke mwingine basi aishie hivyo.
Sawa. Umeongea point sana mdogo wangu. Unajua nini? Na siku kwenye garagara pale chini wewe nikamlilia bado hataki. Basi nifikirie nifanye hicho kitu. Unasema utaniunga mkono lakini kweli.
Sawa. Uhakika. Sawa.
Basi sawa. Basi nikipata mwingine nitakujulisha dada, nataka kuoa ndo tujue tufanyaje.
Haina shida. Afu kuhusu yule mtoto shuleni inatakiwa aende tu yule mtoto. Kama anakataa basi ababaki, kwa sababu najua hata ukimsafirisha kinguvu akaenda kule anaweza asome kwa bidii akacheza. Si unaelewa tena? Natakiwa angalie sehemu yenyewe mtoto amependa.
Vita ya ndugu, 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 vita ya ndugu.
Oya sister. Odi.
Muuaji mkubwa kabisa wewe, si unajifanya kibaka wewe? Umefuata nini tena hapa? Mbona sikuelewi? Yaani ni jinsi gani unajidhihirisha kwamba kibaka kweli wewe? Yaani umenifuata mpaka nyumbani ili unibake? Ah, nibake. Siwe kibaka wewe, nibake. Ndio unanifuata nyumbani kabisa kwamba uje unibakie nyumbani. Kule ulishindwa, umeona unifuata mpaka nyumbani.
Ah, sogea unibake.
Ninaitwa BARAASAJE BKMAN, kisima cha burudani. Mimi ni producer wa filamu yetu inayoitwa Vita ya Ndugu. Tunawakaribisha sana kutazama filamu yetu,
Kwa majina naitwa Kevin. Nashukuru sana sana kwa kutufuatilia kila sehemu. Tunaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza hapa katikati.
na tuwaahidi kabisa kwamba kila baada ya siku 3 tutakuwa tunarusha episodi moja, na tukichelewa sana ni siku 4. Na pia kwa wale ambao mlikuwa mnanitumia message mara Bike tunataka tufanye kazi na nyie sijui nini na nini na nini, hii ndio fursa yenu. Namba itapita hapa chini, hiyo mtatucheki WhatsApp, mtatuelekeza tu kama mtapenda sijui nini, fomu zitapatikana ofisini kwetu, mtatutafuta. Kwa yule ambaye anataka kufanya kazi na sisi, hii ndio fursa. Fanya hivyo utatupata vizuri kabisa. Na kwa wafanya biashara, kama unataka kufanya matangazo na sisi, tutafute kwenye namba hiyo hapo chini. Tunaomba support yenu sana sana, bila nyie hatuna cha kufanya chochote sisi. So tupo hapa mbele yenu ni kuomba support yenu,
Ya, mimi naitwa Eze.
Mimi naitwa Tony Master. Napenda kuwajulisha kwamba tutakuwa tunatoa matangazo kwa wale watu ambao mtakuwa mnatuhitaji.
na tungeomba mtutafute WhatsApp kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, TikTok, Instagram, basi huko ndo utatupata. Tunaomba support yenu mashabiki zetu, bila nyie sisi hatuwezi kufika popote. Asante sana.
Binadamu ae, ae, awasomeki ae, ae, we binadamu ae, ae, aweleweki ae, ae. Vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya